Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barojist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo nataka kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada GIGYMONEY bana kumchana makavu mrembo Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya Hamisa Mobetto bana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story siku ya juzi aliposti caption ambayo imeonekana kwamba kama vile amemdisi hivi mwanadada GIGYMONEY kwamba amekuwa akitumika na wanaume bila faida yoyote, na hii ni kutokana na kile ambacho alikifanya mwanadada GIGYMONEY bana kumchafua anadaiwa kuwa mpenzi wa mwanadada Hamisa Mobetto anajulikana kwa jina la Aziz Ki, mchezaji wa Yanga, na kumuita domo kama bata, kwa maana kwamba kuonekana mwanadada Hamisa Mobetto kwamba anajipendekeza tu kwa bwana mkubwa hapa namzungumzia Aziz Ki, kwa maana kwamba hapendwi. Na tuliona kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ambayo alianzisha mwanadada GIGYMONEY kuonekana kwamba kama vile mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akidandia dandia sana wanaume za watu, na maisha ambayo anaishi Hamisa Mobetto yamekuwa kama digidigi hivi, kwa maana kwamba hana mwanaume wa maana. Yule ambaye anaonekana kwamba mwenye pesa basi lazima atoke naye Hamisa Mobetto, na hii ni kitu ambacho kimeonekana kwamba kama vile sio kizuri hivi kwa wanawake wa Tanzania. Wameonekana kwamba kama vile wamejawa na tamaa za pesa, na ilionekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kama vile anawadhalilisha hivi wanawake wenzie hapa Tanzania, kwa sababu amekuwa akidandia dandia wanaume ambao sio wa Tanzania, ikiwemo bwana mkubwa Aziz Ki ni mwanaume kutoka huko Burkina Faso, amekuja hapa tu Tanzania katika swala zima la kazi ambayo imemleta hapa Tanzania ya masuala ya soka. Kwa hiyo Hamisa Mobetto bana, kiukweli imeonekana kwamba kama vile anawadhalilisha hivi wanawake wenzie hapa Tanzania bana, kupitia kauli ambayo alizungumza mwanadada GIGYMONEY kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania bana. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hii bana, baadhi ya mashabiki imeonekana kwamba kama vile wamemrushia maneno mwanadada GIGYMONEY kuonekana kwamba kwa nini amekuwa akiwadandia dandia sana hivi sasa mastaa, na kusema kwamba amekuwa akitafuta trending, ameachana na bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu baada ya kurushwa maneno kutoka jamii. Sasa ameamua kuhamia kwa mwanadada Hamisa Mobetto, hata kama amekuwa akidandia dandia wanaume ambao sio wa kwake, wewe inakuhusu nini bana? Kwa nini usiishi maisha yako? Mbona wewe mwenyewe pia una mengi ambayo tunayafahamu, lakini tumeamua kunyamaza tu kimya. Kwa nini tusikuzungumzie kwenye mitandao ya kijamii? Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakichukizwa juu ya hii kauli ambayo amekuwa akizungumza mwanadada GIGYMONEY kumchafua mwanadada Hamisa Mobetto, kudaiwa kwamba amekuwa hana mwanaume wa maana, kudandia dandia tu wanaume za watu bana, mpaka kufikia hatua kumdandia Aziz Ki ambaye naye pia ana mpenzi wake hapa Bongo. Ameshindwa tu kuona huruma kwa huyu mwanamke ambaye yupo na Aziz Ki. Lakini mwanadada Hamisa Mobetto yeye pia alishazungumza kusema kwamba endapo kama mwanaume anaenda kwake ameamua kuiacha familia yake, yeye hawezi kumwacha kwa sababu yeye anachoangalia ni swala tu la pesa na wala hana masuala ya mahusiano. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye atajipitisha kwa mwanadada Hamisa Mobetto, yeye lazima atoke naye kwa sababu kitu ambacho anaangalia ni masuala tu ya pesa, kwa maana kwamba hivi sasa masuala ya mahusiano kwa upande wake kama vile ameweka mbali. Sasa kwa kauli hiyo bana, huenda kwa labda ndio ilimfanya mwanadada GIGYMONEY aweze kumzungumzia mtu wa jamii pamoja na baadhi ya mashabiki kuweza kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho anakizungumza, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki ambao wamemzungumzia vibaya mwanadada GIGYMONEY amwache mwanadada Hamisa Mobetto kwa kile ambacho amekuwa akikifanya ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake. Sasa kila mtu anatakiwa aishi maisha yake ya uhuru, mradi tu awe anatafuta pesa kwa njia halali kuliko kutengeneza mazingira ya kujipatia pesa kwa njia ambazo sio za halali. Kwa hiyo angemwacha tu mwanadada Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Sasa baadhi ya mashabiki baada ya kuzungumza hayo bana, tunaona sasa siku ya leo kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Hamisa Mobetto upande wa Insta story bana wa Instagram yake alipost caption ambayo inaonekana kwamba kama vile amemdisi hivi mwanadada GIGYMONEY na kusema kwamba GIGYMONEY bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya yeye, lakini yeye ashangae kwa sababu GIGYMONEY ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakitumika vibaya, kwa maana kwamba amekuwa akiutumia vibaya mwili wake kwa wanaume, lakini bila maslahi yoyote. Mpaka hivi sasa hana hata nyumba, mpaka hivi sasa hata hicho kigari ambacho anakiendesha kimekuwa ni kigari cha muda mrefu sana, ni ka Range Rover ambako ka muda mrefu. Kwa hiyo ameshindwa hata kubadilisha gari nyingine, lakini pia ameshindwa hata kununua nyumba ambayo aishi binafsi. Amekuwa tu ni mtu wa kupanga panga tu, na hata maisha ambayo anayaendesha kwenye the reality yake yanaonekana kwamba ni maisha ya kimaskini sana. Sasa kwa nini asifocus kwenye maisha yake? Amekuwa akifocus kwenye maisha yangu. Maisha yangu mimi yanamhusu nini? Mara amzungumzie mume wangu ya kwamba ana domo kama bata, hilo hilo domo kama bata mimi nimempendea hilo hilo, kwa maana kwamba mimi siangalii domo wala mwili wa mtu ambaye anakuja kwangu, mradi tu ana pesa za kunipa basi huwa naheshimu sana iko. Kwa hiyo sehemu ambayo mimi naiheshimu na inanipa kula, alafu mtu ukizungumzia vibaya kwa mtu jamii, ukweli ni kwamba inakuwa inauma sana. Kwa nini asimind business zake? Kwa nini amekuwa akinizungumzia mimi?
Mimi kila siku mtandao wa kijamii. Ukweli ni kwamba nimechoka. Kipindi cha mwanzo alinizungumzia kuhusiana na Diamond na nimemkataa, lakini hivi sasa bado nahamia kwa bwana wangu. Sasa sioni sababu ya yeye kunizungumzia mimi kwa sababu mimi sijawahi kumzungumzia hata siku moja. Inaonekana kwamba anatafuta kiki juu ya wasanii mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana hao wengine amewashindwa, anaamua kuja kwangu. Na mimi pia niseme tu ya kwamba sitoi kiki kwa sababu maisha yangu naendesha mimi mwenyewe na wala siishi kutegemea maisha ya kuendeshwa endeshwa kutumika tu na wanaume bila maslahi yoyote. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto kumchana makavu mwanadada Gigy Money, kuonekana kwamba amekuwa akimfuatilia sana kwa mitandao ya kijamii juu ya maisha ambayo anaishi, kuonekana kwamba kama vile anadandia dandia hivi wanaume za watu na kumtahadharisha kusema kwamba hata kama anadandia wanaume za watu hayo ni maisha yake, yeye hayamuhusu. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya hawa mashabiki ambao amekuwa akifuatilia maisha ya mwanadada Hamisa Mobetto na mwanadada Gigy Money baada ya kuibua hii vita kwenye mitandao hiyo ya kijamii bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya vita hii kuibuka upya kwenye mitandao hiyo ya kijamii baina ya mwanadada Gigy Money pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, na chanzo kilikuwa ni bwana mkubwa Diamond Platnumz. Unaweza ka drop ya comment hapo chini utuambie kwa nini hawa wanawake kutoka hapa Bongo wamekuwa wakichukiana sana, ni swala la maslahi au tu wamekuwa wakitafuta trending tu ili waweze kujipatia kipato? Na unaweza ka drop ya comment hapo chini utuambie kwamba kwa nini wanawake wengi hapa Bongo wamekuwa wakimng'ang'ania sana bwana mkubwa Diamond, kwamba ni kwa ajili ya pesa na umaarufu alikuwa nao au wamekuwa tu wakitengeneza mazingira ya kumng'ang'ania Diamond ili kujipatia kipato kupitia hizi trending ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Drop ya comment hapo chini tutakutana next video. Hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ndio trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.